Ambaye hadaiwi kwenye dunia hii. Utadaiwa katika namna nyingi, utadaiwa pesa, utadaiwa deni, utadaiwa ahadi, kila kitu utadaiwa katika mtindo. Nafikiri unapokuwa na madeni unaipa changamoto. Hata mimi wakati naweka pesa zangu kwa QFK ili nipate gari yangu nayoitaka, nilishajipa deni kwamba nina deni nikamilishe. Nafikiri alikuwa na mpango mzuri na huenda hata hapa alipo alitumia ile milioni kadhaa aliyochukua kwenye ile benki kuzungusha. Kwa hiyo nafikiri Harmonize bado ni msanii mkubwa sana, ana uwezo wa kumaliza hili na ameshakumbana na matatizo makubwa sana na atalimaliza. Na hiyo ndiyo dawa ya mtu mkubwa, msanii mkubwa ana deni kubwa. Ingefedhesha sana tungesikia Harmonize anadaiwa kilo 2 za nyama dukani, hiyo ingefedhesha, lakini kudaiwa milioni 100 nafikiri huo ni upevu, amekuwa kiakili.
Sawa sawa.
Yes.
Tumalize kwa hili kabla hujaenda kupanda kwenye gari yako. Baba Levo pia alisema atakuwa ni miongoni mwa wasanii top 3 wenye mafanikio makubwa nchi hii. Mwanao sana yule unamjua. Aliandika, ni kweli.
Namtakia kila la heri, lakini hivi tunavyoongea na wewe amepanga. Nashukuru sana.
Tupande kwenye gari Peter. Msechu akiwa yuko na ubavu wake bwana wa kushoto pamoja na QFK Motors mwenyewe hapa akiwa anafurahi na kufarijika vile ambavyo gari yake Discovery 4 Land Rover imefika hapa kutoka QFK Motors. Faraja nyingi sana, tunaona akiwa anafurahi vilivyo na anafurahi mno, na gari ndo hilo ambalo tunalisubiria liweze kuingia ndani. Na wanahabari tuko hapa kuweza kushuhudia na kuona tukio zima kutoka kwa QFK Motors.
Hakuna mbambamba bwana. Tuko kwa kaka Peter Msechu bwana hapa. Kaka leo
Peter Msechu mwenyewe amekula kitu fulani, amekula kidogo upokezi, kanzu nyeupe, Discovery 4 nyeupe inaingia ndani hapa.
hatari kabisa.
Rudi nyuma kidogo.
Rudi nyuma kidogo.
Arudi nyuma kidogo, arudi kinyuma.
Hivi hapa document ya gari hii hapa, msije mkasema amefake. Ni Discovery 4 ya 2015 Noble Gear. Jina linajieleza hapa. Kaka anaitwa Peter Joram Msechu. Kwa kweli namshukuru sana kaka Msechu kwa kuniamini QFK Motors. Gari imefika salama.
Sahihi kabisa.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tupo hapa leo ni shamra shamra. Niliwaambia leo ni sikukuu. Sikukuu ya QFK Motors na kaka Peter Msechu.
Angalia huku kidogo.
Yes. Gari bwana, gari bwana, gari ya gharama kabisa hapa.
Angalia wanahabari hapo.
Inashushwa hapo kwenye makao makuu ya nyumba ya Peter Msechu.
Discover.
Yes. Discovery 4. Noble Gear hiyo bwana. Hatari kabisa. Chuma ndio inashushwa hiyo.
Kila binadamu bwana ana ndoto yake bwana. Unapofanikisha ndoto yako katika maisha lazima ufurahie. T509 EHT, yani imesajiliwa leo yani na ninapewa leo. Bwana nashukuru sana QFK Motors kwa kufanikisha ndoto yangu, Discovery 4 Noble Gear full option.
Ona juu inavyokatika. Waonyeshe juu inavyokatika.
Walianza mchezo yao ya Mazda, nikasema aha, Mazda. Sasa tunakuja na Disca. Kuna Mazda na kuna Disca.
Uliwaambia tutawanyamazisha.
Ehe.
Sasa swala limeisha salama, tunamshukuru Mungu.
Swala limeisha. Bwana, dawa ni kufanya kazi kwa bidii. Msapoti mke wako, msapoti mwenza wako, fanyeni kazi kwa bidii, jichangeni, kila kitu kinawezekana. Mambo ndio haya. Asanteni sana.